Kuhusu Mungu wao, wale wanamjua Mungu wao, wale wanafanya mambo mengi, si wale wanafanya mambo mengi, si wale wanafanya mambo mengi, lakini wale wanaomjua Mungu wao watafanya milipuko.
Those who know their God. Not those who do many stuff. Those who know their God, they shall do exploits. Hallelujah.
Haleluya!
And the only way we get to know our God
Na dakika tunapata kumjua Mungu wetu,
is through the studying of the scriptures.
ama njia ya pekee ni kwa kuyasoma maandiko.
I know many people read the word of God,
Ninajua watu wengi husoma neno la Mungu,
but I believe we ought to search and study the scriptures.
lakini naamini kwamba tunastahili kuchunguza na kuyasoma maandiko.
Hallelujah.
Haleluya!
And our life shall not remain the same.
Nayo maisha yetu hayatabakia sawa tena.
Hallelujah.
Haleluya!
And anyone that hears and heed what we teach,
Na mtu yeyote ambaye anasikia na kutilia makini kile ambacho tunafundisha, maisha yao yatakuwa ya kipekee.
their life shall be a wonder. Hallelujah.
Haleluya!
I have seen it changing people's life
Nimeona mabadiliko katika maisha ya watu
and testimony flood.
na mashuhuda yanazidi kumiminika, sio kwa sababu waliombewa,
Not because they were prayed for, they just discovered who they are.
lakini wao waligundua tu ni kina nani.
The lady who brought Mercy here on Wednesday, Dorcas, she was more sitting with her.
Mama yule alikuja pamoja na Masi hapa Jumatano, alikuja katika mkutano wetu wa kwanza Nairobi,
She came to our first meeting in Nairobi. And we do church empowerment. We have at least seen Mrs. Destiny and many others from Nairobi. They come to our meetings in Nairobi. And it's just teaching. We spend time teaching.
na tunafanya kutia nguvu kanisa, na hata mke wake mchungaji Destiny amehudhuria.
And
Wanafanya kufundisha tu neno.
a pastor, a friend of mine told me, "Pastor, you will not make it in Kenya in teaching."
Mchungaji rafiki yangu akaniambia kwamba
I said, Kenyans want evangelistic gospel. I said, let's do it. You will see. People are thirsty of the word more than you think.
mchungaji rafiki yangu akaniambia hapa Kenya hautafaulu katika kufundisha.
If there's something people are thirsty of, they have gone through every drama you can imagine.
Kuna kitu ambacho watu wana kiu nacho na wameenda kila mahali.
People need to hear the word.
Watu wanastahili kusikia neno.
People need to know if salvation is only awaiting to go to heaven.
Watu wanastahili kujua kama wokovu tu ni kusubiri kwenda mbinguni.
Hallelujah. And we have been doing it in different countries, in Zambia, in Nigeria, in South Africa.
Haleluya.
We are just teaching. We are teaching. Even next week, I have a conference in our church. We are bringing 3 churches together, teaching ministry. After that, we are doing another one in Barara the same week after teaching ministry. We are teaching because I believe the major thing that can impact our generation is when we discover self. Hallelujah.
Na
If you exactly know who you are.
tumekuwa tunafanya kufundisha tu, amefundisha mataifa mbalimbali na hata na kongamano juma lijalo na hata juma hilo lingine.
When you know it, it will change your life.
Na jambo la muhimu ni ufahamu wewe ni nani.
You'll have to be fast. You'll have to be fast a little bit. Hallelujah.
Sasa Bwana asifiwe.
Praise the Lord. It will change your life. I was just mentioning to you about Dorcas when she came to our first meeting.
Itabadilisha maisha yako. Nimewazungumzia juu ya Dorcas alipokuja kwenye mkutano wetu wa kwanza,
And I told her, you don't need prayer.
na nikamwambia kwamba tunahitaji maombi tu, sitakuombea, lakini naenda kukuambia cha kufanya.
I'm not going to pray for you, but I'm going to tell you what to do. And when she did what I told her, she has 3 companies which were falling down.
Na alipofanya nilichomwambia, alikuwa na kampuni tatu ambazo zilikuwa zinaporomoka.
As you see her seated there, she might be simple and humble. She has gone. I think tomorrow she might be here. She is really blessed. She is a CEO of 3 companies.
Unapomwona ametulia pale, yeye ni mtu kivyake tu, yeye ni CEO wa kampuni tatu.
If you come to Nairobi, if you hear of Carrefour orders, all of them, most of the orders, she's the one supplying them. Anything does with chicken, farm, everything supplied by her. But all her things were going down.
Vitu kampuni zake hizo zilikuwa zinaporomoka,
And I just told her, I'll teach you what to do.
na nikamwambia kwamba nakufundisha cha kufanya.
1 week, she recovered more than 6.8 million.
Juma moja akarejesha zaidi ya milioni 6.8.
She lives in a house of more than $2,000, more than $2,000 in Karen.
Yeye
And she had not paid for literally 7 months.
alikuwa anaishi kwa nyumba ambayo alikuwa hajalipa miezi 7.
7 months. I told her, 7 days are the maximum.
Akamwambia